بسم الله الرحمن الرحيم.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب.
شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu jambo hili adhim. Na tulizungumza katika siku zilizopita juu ya husnul khatima, mwisho mwema, jambo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa alifanyie kazi ili apate huo mwisho mwema na atarajie kukutana na Mwenyezi Mungu katika hali ambayo ni nzuri, kwa sababu mwisho mbaya ni dalili mbaya ya mtu kukaa motoni milele, na jambo ambalo hakuna Muislamu anataka kuwa kama hivi. Leo tunamaliza silsila ya hutuba hizi kwa kueleza walau kifupi suul khatima. Tulieleza husnul khatima katika jumaat, katika hutuba nyingi, kwa kuwa ni jambo ambalo tunatakiwa tulikimbilie, jambo la kupendeza, jambo la kufadhiliwa sana. Lakini katika jambo la suul khatima tutazungumza hutuba moja tu iwe imetosha, Kwa kuwa ni jambo ambalo hatakiwi mtu kuliendea wala hatakiwi mtu kulipekua sana mpaka kwamba yeye sasa analitaka alijue, lakini wajibu kulijua kwa ajili ya kuliepuka. Idhan fama maana suul khatima, ma taarif? Tunapozungumza mwisho mbaya tunakusudia nini? Inakusudiwa an takuna wafatu linsan wa huwa mu'ridun an rabbihi jalla wa ala, ni mtu kufika pahala mpaka mauti akamfika, akawa anapuuza, akawa amepuuza, akawa yupo kinyume kabisa na mambo ya Mwenyezi Mungu mtukufu, akawa mudayyi'un lima aujaba Allahu alayhi, ameidhoofisha na kabisa pengine ameacha yale ambayo mambo Mwenyezi Mungu amemwajibisha ayafanye. Wala raib, na si jambo lenye shaka kwamba kila mmoja wetu jambo kama hili hataki limkute. Anna tilka nihayatun baisa taliman khafaha almuttaqun, hakika mwisho huu mbaya kila yule ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu basi anaogopa adhabu yake, na kadhalika hataki jambo kama hili limkute. Waqad yudhhiru, na mara nyingi zinaonekana ala baadhi almuhtadhirin alamatun au ahwalun tadullu ala su'ul khatima, zaonekana mara nyingi dalili ama alama kwa wale ambao wanakata roho, dalili za mwisho mbaya huwa zinaonekana mapema kabisa. Mithli, kwa mfano, annukub an nutqi shahada, mtu kushindwa kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mara nyingi watu wanakufa, anatokea mtu mwenye kuelewa, anamlakinia mtu kama yule shahada, qul la ilaha illa Allah, la ilaha illa, lakini wapi, yule mtu anapinduka kulia kushoto, pengine asema maneno ajabu ajabu, pengine aite mama yangu we, mama yangu we, mimi ninakufa, pengine aite jina la ajabu ajabu, aite mizimu, aite mambo ambayo haeleweki. Kwa hakika huu ni mwisho mbaya. Akishindwa mtu kutamka la ilaha illa Allah, huwa amepata mwisho mbaya. Wa mithlu tahadduth fi siyaqi almauti bisayiati walmuharrimat, na kutamka maneno mabaya mabaya na mambo ya haramu wakati mtu anakata roho. Walaalla min almunasib an nadhkur, na vile vile inapendeza katika mnasaba huu tutaje baadhi al-amthila, baadhi ya mifano ya hii ya mambo kama haya suul khatima, ili tuweze kuelewa inakuwa kuwa vipi, na tuangalie maimam salafu salih wamesemaje katika jambo kama hili. Kwa mfano, ma dhakarahu al-allama al-imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, amesema katika kitabu chake al-Jawab al-Kafi, anna ahada an-nas qila lahu wa huwa fi siyaqi al-mauti, kuna mtu alikuwa anakata roho, akaambiwa na wale waliokuwa karibu yake, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, ya fulan qul la ilaha illa Allah. Akawa analakiniwa shahada. Nini jibu lake? Faqala wama yughni anni, na itanisaidia nini mimi la ilaha illa Allah? Maneno anasema Imam Al-Qayyim katika Jawabu al-Kafi, anahadithia baadhi ya hali zilizokuwa kwamba huyu bwana alipoambiwa qul la ilaha illa Allah akasema itanisaidia nini mimi, wama a'rifu anni sallaitu lillahi sala. Allahu akbar. Na mimi mwenyewe sikumbuki kwamba kuna hata siku moja mimi nimeswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sikumbuki. Sasa unaniambia niseme la ilaha illa Allah itanisaidia nini? Walam yaqulha, anasema Imam Al-Qayyim kwamba wala hakusema, na kwa hivi akafa katika mwisho mbaya mno ambao hakutarajiwa. Wanaqala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, na vile vile al-Hafidh Ibn Rajab anatuhadithia katika kitabu chake Jami' al-Ulum wal-Hikam, anasema an ahadi al-ulama, kwamba kuna mmoja katika maimamu aliyekuwa akiitwa al-Imam Abdul Aziz ibn Abi Rawad, annahu qala, amesema hadhartu rajulan inda al-mauti yulaqa la ilaha illa Allah. Mimi, anahadithia al-Imam Abdul Aziz kwamba mimi nimehudhuria, nimekwenda kwa mtu ambaye anakata roho wakati wake wa mwisho, na huku anaambiwa la ilaha illa Allah. Faqala fi akhir ma yaqul au fi akhir ma qal, katika maneno ya mwisho bwana huyu aliyosema, akasema maneno ya ajabu ajabu ambayo mimi siwezi kuyasema hapa. Allahu akbar. Ina maana pengine kamtukana Mwenyezi Mungu, pengine kamtukana Mtume, pengine katukana Uislamu. Anasema Imam Al-Aziz kama anavyohadithia Ibn Rajab al-Hanbali kwamba haya maneno hatuwezi kuyatamka hapa, lakini huwa kafir, amekufa sio kwa suul khatima.
Lakini kwa aliyosema amekufa hali ya kuwa ni kafiri kabisa. Aadhana Allahu min dhalika. Anasema al-Imam Abdul Aziz, fasaltu anhu, huyo bwana alipokufa mimi nikashikwa na hamu ya kutaka kujua, nikauliza habari yake, huyu bwana ilikuwaje? Faqila li, nikaambiwa huwa mudminu khamr, huyu bwana alikuwa mlevi bwana, huyu alikuwa mtu wa moja baridi moja moto, huyu alikuwa mtu ambaye wa kubabaisha mawazo, mtu wa kuondoa mawazo kwa kunywa pombe, ndio alikuwa mtu kama huyu. Kwa hivyo si jambo lenye kushangaza. Fakana Ibn Aziz yaqul, ndio maana hapa al-Imam Ibn Aziz akawa anasema ittaqu dhunubu, enyi Waislamu, yaogopeni madhambi, ogopeni sana kumkosa Mwenyezi Mungu. Fa innaha hayyinu allati awqa'atuhu, kwa sababu hii mara nyingi ni mtu anaangukia katika jambo ambalo alikuwa akilifanya, wakati wa kufa anaingia pale bila kutaka. Wanahu hadha ayuha alikhwa, na mfano kama huu ma dhakarahu al-Hafidh Adh-Dhahabi rahimahullah. Al-Hafidh Adh-Dhahabi ametaja habari kama hii vile vile, naye akasema anna rajulan kana yujalisu sharabu al-khamri, kuna mtu alikuwa mara nyingi yeye anakaa na walevi. Taamal ma kana yashrab lakin kana yujalisu, alikuwa yeye anakaa na walevi, anakaa na walevi, hakuwa yeye mlevi. Falamma hadarathu alwafa, yalipomfika mauti, jaahu insanu yulaqinuhu shahada, akaja mtu anamlakinia shahada. Nini kasema? Allahu akbar, kasema ishrib wasqini thumma mat, kunywa wewe kwanza kisha unywishe mie. Anaambiwa sema la ilaha illa Allah, anasema kunywa wewe kwanza kisha unywishe na mimi. Ma kana yashrabu al-khamr walakin kana yujalisu, alikuwa yeye anakaa na walevi. Na hapa ndipo Mtume akatahadharisha sana, jamani, angalieni nani mnakaa nao, wapi unakaa, nini mnaongea, fi'li gani mnafanya pale. Mara nyingi lile jambo ambalo unakuwa nalo, wale watu unaoishi nao ndio hao hao utamaliza nao maisha yako. Huyu bwana alikuwa anakaa na walevi, mwisho umekuwa nini? Anaambiwa kul la ilaha illa Allah, anajibu kunywa wewe kwanza kisha unyweshe mimi. Vile vile Al-Hafidh Dhahabi anataja tena katika kitabu chake Al-Kabair, kitabu maarufu. Katika Al-Kabair anasema anna rajulan mimman kanu yal'abuna ash-shatranji ihtudir, katika watu ambao wanacheza ile kitu kama draft hivi, keram ile, unakula unaliwa, unakula unaliwa. Sasa yeye ilikuwa ndo amali yake lina wenziwe. Basi huyu bwana alipofikwa na mauti, qila lahu, aliambiwa qul la ilaha illa Allah, e bwana wewe toa shahada, sema la ilaha illa Allah. Akasema nini? Shahaka fil laibi, nivishe kingi bwana wewe, nivishe kingi. Ama akasema nimekula, ama hapa nimekumaliza. Akaashiria nimekumaliza, 1 2 3 umekwisha. Anaambiwa sema la ilaha illa Allah, yeye anacheza keram katika macho yake. Faqala, akasema al-Imam Adh-Dhahabi, audhu kalimat tauhidi shahaka. Huyu bwana akaenda kabisa nyuma mbali kabisa ya tauhidi, akashindwa kusema kalimat tauhidi la ilaha illa Allah. Mifano mingi ndugu zangu, tumechukua michache kuonesha namna gani watu walivyokuwa wanashindwa katika zama hizo, asru as-salaf salih, asru ambazo watu walikuwa wema wengi kuliko wabaya. Sikwambii asruna hadha, wakati wetu huu ambayo wabaya wamekuwa wengi kuliko wema. Sijui hali inakuwaje wakati tukata mauti. Akasema tena al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema kuna mtu alikuwa ambaye kwamba urifa bihubbihi lilaghani wa tardidiha, anaeleweka namna gani mapenzi makubwa aliyokuwa nayo katika kupenda nyimbo na kuimba huyu bwana. Falamma hadharathu alwafa qila lah, yalipomfika mauti kama kawaida, Waislamu wamemkusanyika, huyu mwenzetu, huyu ndugu yetu, e bwana we fulani, qul la ilaha illa Allah, fulani qul la ilaha illa Allah, analakiniwa shahada. Lakini akasema nini? Faja'ala yuhadhi bilghannaa, akawa anatiribu kama mutribu, kama anaimba hivi, anakwenda hivi na hivi, yuhadha hivi na hivi, anasema nini? Wayaqulu tantana tantana tant, anasema hivi na huku anakata roho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malaika wa mauti wamemkusanyikia, wanamtoa roho.
Jamaa wanamwambia qul la ilaha illa Allah. Wapi ndo kwanza analeta tune, analeta rhythm ya mwimbaji mmoja katika waimbaji, pengine Diamond, pengine Alikiba, pengine sijui nani nani nani, sijui Kingi, Mzee Yusufu, pengine sijui Muhidini nani, sijui Nguru. Analeta pale tune ya nyimbo ambayo yeye alikuwa akipenda kuiimba. Ndugu zangu, hii ni hadhar, hadhar kubwa hii. Analakiniwa mtu shahada wakati roho inatoka, anakwenda kuleta rhythm, anakwenda kuleta nyimbo, anakwenda kuleta mashairi tantana tantana, anafatizia. Huyu bwana akafa katika hali ambayo Mwenyezi Mungu hairidhii, kama anavyohadithia al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim. Kadhalika akasema tena Ibn al-Qayyim kwamba akhbarani ba'd at-tujjar, kuna rafiki yangu mmoja katika wafanyabiashara amenipa habari akanambia, an qarabati lahu annahu tudhira, kwamba kuna ndugu yake katika watu wa karibu walikuwa anakata roho. Annahu ihtudhira, alikuwa anakata roho, wa huwa indahu, naye huyu bwana tajiri, huyu bwana rafiki yake yuko pale, yule bwana tajiri anakata roho na rafiki yake yuko pale. Wajalu yulaqinuhu la ilaha illa Allah, kama kawaida Mtume kaagizia laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Basi bwana akawa anawaambia bwana, haya bwana, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Wa huwa yaqul, yule bwana ambaye anakata roho tajiri akawa anasema hadhihi alqit'atu rakhisa wa hadha mushtarun jayyid. Allahu akbar. Anasema bwana, sehemu hii mimi ninanunua, hii rahisi sana, hii yangu. Wa hadha mushtarun jayyid, na hapa papya mimi sasa ndo nimenunua juzi juzi. Akili yake yote imezama katika kununua hichi na hichi na mambo kama haya. Hatta qadha, hatta qudhiya, mpaka yule bwana akakata roho. Walam yantiqu tauhid, na huyu bwana ameshindwa kusema la ilaha illa Allah. Nasalu Allah al-afia wassalama min kulli dhalika. Mwenyezi Mungu tunamuomba amani na msamaha kwa mambo kama haya yasitukutwe wakati kwa kwetu. Kadhalika Ibn al-Qayyim anasema tena, anasema mtu bwana anamaliziwe yale ambayo aliyekuwa akiishi nayo. Mara nyingi anasema tumewashuhudia watu wakifanya mambo kama haya yakiwatokea. Hii ni ibra kwetu. Kamshahada nnasu min hadha ibra, mara ngapi tunashuhudia kama mambo kama haya. Walladhi, tena haya inaonekana, lakini walladhi yakhfa alaihim min ahwali almuhtadhina a'dhamu. Anasema Ibn Qayyim kwamba yale ambayo yanafichikana yanakwenda ndani ya nafsi ya mtu, yanakwenda baina ya yule anayekufa na malakul mauti na wale muwakilahu ambao wamekuja pale kumtoa mtu mauti. Kuna mambo pale makubwa yanaendelea, waliokuwa pale hawayaoni, anayaona yule anayetoka roho na wale ambao wamehudhuria pale. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, fabasaruka alyawma hadid, macho yako leo makali, yanaona sana. Fabasaruka alyawma hadid, unaona malaika, unaona mambo ambayo wengine hawayaoni. Sasa pale kuna mambo makubwa mno yanatokea katika watu wabaya ambayo wale waliohudhuria pale hawayaoni. Haya machache tu tunayaona sisi, makubwa yanatokea pale watu ambayo hawayaoni. Akasema tena, fa idha kana al-abdu fi hali huduri dhihnihi wa quwwatihi wa kamali idrakihi kad tumakkin minhu ash-shaytan. Allahu akbar. Ikiwa mtu katika hali yake ya uzima, kaamka mzima nyumbani kwake, kalala vizuri, anashindwa na shetani. Mathalan katika baridi kama hii analala usiku, anasema kwamba baridi kali msikitini na kwa tabu, maana Mtume kasema tunaweza kuswali nyumbani, maana sala msikitini swala ya jamaa sunna tu. Anakuwa yeye anatoa nyudhuri nyingi, mambo mengi ya wajibati yanamteleza, shetani anamzidi. Mtu huyu ni mzima wa afya na kila kitu, jadidi kabisa, mzima kabisa, hana wasiwasi wote, anashindwa na shetani. Taamal, ikiwa mtu kama huyu mzima, ana afya yake, hana anachoumwa, anashindwa na shetani. Wakad aghfala qalbahu an dhikri llahi ta'ala, moyo wake umeghafilika na kumtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mzima. Wa attala lisanahu an dhikrihi wa jawarihi an ta'atihi, mpaka ulimi wake umekuwa umeghafilika, umeshindwa. Nyiradi ziko nyingi, kuna nyiradi baada ya kulala, wakati wa kulala, wakati wa kuamka, unakwenda msikitini, unaingia msikitini, unatoka msikitini, unakaa kitako, baada ya sala, kila wakati kuna jiradi zake. Mtu kama huyu anashindwa, shetani kamzonga, anashindwa kuleta jiradi kama hizi. Sasa Unaonaje? Itakuwaje mtu kama huyu akikusanyikiwa na mashetani wakati ambao hana nguvu tena? Taamal, tafakkar fi dhihnika, katika akili yako chukua picha tu kwamba kashindwa na mashetani wakati mzima, ana nguvu zake, ana kiwiliwili chake, anaweza akatoka akaenda pale akachukua msahafu, anaweza akatoka akaenda juu katika darsa, anaweza akaenda pahala akaswali, anaweza kusimama usiku. Kashindwa na mashetani. Itakuwaje hali yake wakati anapokata roho, wakati ambapo hana nguvu tena? Ayuha alahibba, tafakkaru, itakuwaje hali yake inda ihtidhar, wakati ambapo anabanwa na kwa kila namna, hana nguvu tena, na mashetani pale ndipo wanapata nguvu, wanakuja katika last moment, katika wakati wa mwisho wa kumuwahi. Pale ndo wanamkusanyikia mtu, kila aina ya shetani pale ndo anakuja. Ndio maana mtu anashindwa. Al-Imam Ahmad ibn Hanbali rahimahullah anajulikana mmoja katika watu wa Mungu wakubwa sana. Wakati anaumwa anaugua kweli kweli, alikwenda mpaka akapoteza fahamu. Sasa ikawa yeye kama hajijui, hajulikani vipi huyu mtu vipi, mbona anapapatika tu, anaugua tu. Pembeni alikuwa kwa mwanawe akiitwa Abdullah, na vile vile mtu mkubwa sana, mtoto wa Imam Ahmad Hanbali akiitwa Abdullah ibn al-Imam Hanbali rahimahumullah. Akanambia, ya abata qul la ilaha illa Allah. Abdullah anaona babangu hapa sasa ndo ananitoka, ambia baba sema la ilaha illa Allah. Imam Ahmad ibn Hanbali anasema nini? Kalla wa bu'd, kalla ba'd, kalla ba'd, bado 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 bado. Abdullah anashangaa, baba, la ilaha illa Allah, neno la mwisho. Maisha yako yote ulikuwa unafanyia kazi kwa ajili ya wakati huu, yote zilikuwa ni mechi za matayarisho, sasa ndiyo fainali. Sema la ilaha illa Allah ya abata, sema bado bado bado. Anajibu. Baada ya muda Imam fahamu zikamrudia, akaja juu. Abdullah anamuuliza, baba, umetutisha, umekwenda pahala pagumu kabisa. Mimi nikikutamkia la ilaha illa Allah unaniambia kalla ubunda, bado bado. Akanambia mwanangu, akasema mwanangu, ya Abdullah mwanangu, mimi nilokuwa ninaona pale wewe huyaoni. Pale walinikusanyikia mashetani wote unawajua wewe, mashetani wote wananikusanyikia pale, wananiambia ya Ahmad mut Yahudia au Nasrania, sisi tutakusaidia wewe, usikushukurike bana, wewe kama mtu mwema ungepata adhabu kama hii bwana, wewe kama imamu kweli ungeteseka namna hii? Kubali maneno yetu haya, mkufa ukiwa Yahudi, Nasara na kadhalika, mambo kama haya. Ndo naambia kalla wa buda, bado mimi, yani mimi niko ngangari, kwa lugha nyingine, mimi bado, nyinyi bado kabisa, nyinyi watoto wadogo sana kwangu mimi, nyinyi bado bado bado, mimi sijamkufuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ikiwa imam anakusanyikiwa na watu kama hawa, vipi mimi na wewe itakuwaje katika wakati kata roho? Itakuwaje hali yetu? Ndio maana Ibn Qayyim anaeleza, anasema kwamba mtu akiwa na nguvu akawa anashindwa kuwashinda mashetani, itakuwaje wakati ambapo hana nguvu? Sakarati mauti inamkumba, mauti tayari yamemzunguka, hana nguvu tena, na wale mabwana ndio wamefika, atawaweza kweli hawa? Jawabu ndugu zangu, kila mmoja analo mwenyewe. Ndiyo maana fi dhalika alwaqt, yani on that particular moment, wakati ule hasa Mwenyezi Mungu anawasaidia Waislamu wa kweli katika wakati ule. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya. Allahu akbar. Pale ndipo anapokuja Mwenyezi Mungu sasa akakusaidia, akakuthibitishia, anapoona kwamba wamekuzonga wale mashauri, maibilisi, shetani gani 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 gani, na wewe ni mtu wa tauhidi, Mwenyezi Mungu pale ana intervene, anaingilia kati, yuthabitu, anamthibitishia mtu la ilaha illa Allah. Lakini wakati huo huo, ndugu zangu, unakuwa ni msiba kwa wale ambao hawakuishi kwa la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema wayudhillu Allahu dhalimina, Mwenyezi Mungu Huwapoteza madhalimu, huwapotezea kwa lugha sasa, anawapotezea kabisa, hajui mtu anachokisema. Mtu anasema mambo ya ajabu ajabu, mama yangu we, mama yangu we, mimi nakufa we, nakufa we. Au ndo kwanza anahusia habari ya pesa, msije mkatoa pesa, leteni ATM ya kadi ya, maana anasema mambo ya ajabu ajabu. Nini kimetokea? Wayudhillu Allahu dhalimina, Mwenyezi Mungu anawapotezea pale madhalimu. Hakumbuki kitu kabisa katika mambo ya kheri, moyo unakuwa mbali kabisa na mambo ya kheri. Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho mbaya ni jambo litarajiwalo kwa watu wabaya. Wasuul khatima ala ratbataini, na mwisho mbaya unakuwa kwa namna mbili. Ayuha alikhwa, kwanza ala alqalbi inda sakarati almauti wa dhuhuri ahwalihi, wakati inakuwa katika moyo wa yule ambaye anakufa na kudhihiri kuonekana wazi hali zake namna gani anavo moyo wake unavyomsukuma. Imma ashaku, ama anakuwa na shaka na Mwenyezi Mungu, mimi ndo nitafufuliwa kweli? Mbona mambo haingii akilini? Wa imma aljuhudi, ama anajua lakini anakataa maksudi. Fatukbadu ruhu ala tilka alhal, mpaka roho inatoka, roho yake, moyo wake umo katika hali kama hii. Watu walikuwa pembeni hawaoni kinachoendelea, lakini moyo wake umo katika hali kama hii. Watakunu hijaban bainahu wa baina Allah, adhana Allahu min dhalika, na hii inakuwa ni hijabu, kizuizi baina yake na Mwenyezi Mungu na rehema zake. Wadhalika yuqtada al-bu'd ad-daim wal adhabu al-mukhallad, na kwa namna hii yatarajiwa mtu kama huyu aende kakae motoni daima milele, hakuna kutoka. Amma thania, ama namna ya pili, wa hiya dunuha, na iko chini yake, an yughlaba ala qalbihi inda al-maut hubbu amri min umuri dunya au shahwa, ni mtu kuwa kazidiwa wakati anakaribia kufa. Sasa maisha yake ya mwisho au katika kufa kazidiwa na mapenzi ya kitu fulani hivi, mathalan mambo ya mpira. Imekuwa yeye mpirani kafika pale, mechi inachezwa saa 10, yeye saa 7 kishafika pale, pengine na chakula chake na nini na nini. Bwana wewe, mbona msikitini hata ikiadhiniwa dakika 10 unaona unachelewa uendi, lakini mpirani saa 7 ushafika, saa 8 umefika, na pengine unawahi mbele kabisa, na pesa unatoa na unanunua VIP ticket, na huku msikitini hufiki, na kama ukifika unakuwa kule kwa sababu umechelewa, una hima. An yughlama ar-rajul, mtu anadhidiwa wakati wa karibu na kufa kwake kwa kupenda dunia na matamanio ya dunia, ama anapenda mambo ya sinema ama mambo ya majimbo. Fayatamathalu lahu dhalika fi qalbihi, yale yanajaa katika moyo wa mtu kama yule. Na wamesema wenye kusema almar'u yamutu ala ma asha alayhi, mtu hufa katika lile jambo ambalo amekufa nalo. Mara ngapi tunasikia waimbaji wa muziki wamepata ajali na basi lile limepondeka limepata kadha kadha kadha, wamekufa ndani yake, eti alafu wanakusanyika watu tunawasomea hitima. Ndo nini? Ndo nini? Hakuna kitu kama hichi. Au unasikia mtu kafa katika stage, unatarajia nini? Mtu anakufa na lile jambo ambalo ameishi nalo. Ukijitahidi kuwa mtu wa msikiti, kalama au talama, inawezekana sana Mwenyezi Mungu akakufisha katika hali umesujudu ama umerukuu ama ushatia udhu utakwenda msikitini ama uko njiani. Yote hii ni katika ni husnul khatima unaipata kwa sababu lile ndio jambo lako. Ama kama mtu wa biashara unaweza kufa sokoni hakadha. Na ikiwa mtu katika watu ambao wanapenda mambo ya maasi, basi kadhalika hutarajiwa mambo haya kuwa ndiyo mwisho wa maisha yake. Ndugu zangu Waislamu, labda an nadhkur asbab suul khatima, labda tuelezane sababu za kupelekea mtu kupata mwisho mbaya, ili mtu asije akadanganyika akajiona kwamba yeye anasali sana na kwa hivi akawa hana wasiwasi na mwisho mbaya. Asije mtu akaghururika na amali yake ama na kitu chake kingine. Waliokuwa mbele ya mtume wengine walipata mwisho mbaya.
Sikwambii sisi katika karne yetu hii, asije mtu kabisa akaghururika akajiaminisha kabisa kabisa mpaka dakika ya mwisho, mtu awe na hadhar. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Na ndiyo maana Bwana Mtume mwenyewe alikuwa mara nyingi anaomba, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika, ewe Mwenyezi Mungu, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Bibi Aisha akamwambia, hatta anta ya Rasulullah takulu dhalik, wewe Bwana Mtume unasema maneno haya, Mwenyezi Mungu authibitishe moyo wako. Ina maana moyo wako wewe ndio uko. Ile ilikuwa ni tanbiha lana, mafundisho kwetu. Si kama Bwana Mtume labda moyo wako ndio utapotea, hapana, ile ni mafundisho kwetu sisi. Mtume akasema nini? Akasema kwamba inna quluba bani adam, hakika nyoyo zote za wanadamu kama zipo katika mkono wa Mwenyezi Mungu, yuqallib kaifa yasha, anazigeuza atakazo. Tahadhar moyo wako usije ghafla ukageuka. Mtume alikuwa dua hii anaiomba sana, sikwambii mimi na wewe, sana kabisa, sana kabisa. Mmoja katika alama kubwa kabisa au sababu ya mtu kupata mwisho mbaya ni atadhaharu ala nnasi bittaqwa, ni mtu kujionyesha mbele za watu kwamba yeye mcha Mungu sana, yeye ni mtu wa sunna, yeye ni mtu ambayo mulzim, yeye ni mtu ambayo kasimama, anajionyesha mbele za watu, lakini akiwa peke yake anafanya mambo ambayo hata hayasemeki. Akiwa katika kuta nne za chumba anaona hakuna anayeniona, mimi ndo mimi sasa, mimi ndo mfalme hapa, nitafanya nitakacho, nani ananiona? Akiwa mbele za watu anakuwa mcha Mungu mkubwa, hakuna kama yeye. Tumeona katika mwanzo wa khutba hii tumetaja kisa cha al-Imamu Abdullah ibn Ahmad al-Muadhdhin, namna gani na wale jamaa ambao waliadhini miaka mmoja 40, mmoja miaka 30, kaadhini muda wote huo, tena sio kwa mshahara wala chochote, lakini walikuwa wakijidhihirisha mbele za watu kwamba wao waadhini wazuri, wao hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kumbe wakiwa peke yao wanafata mambo ya wanawake, kutazama nyuchi za wanawake, kusifiana wanawake na kubebedua watu na hakadha. Mwisho ulikuwa nini? Mwisho ulikuwa mbaya sana. Mwisho ulikuwa mbaya sana, mwisho wao. Pili, min asbab su'ul khatima fasadul i'tiqad, ni mtu kuwa na itikadi kidogo ambayo ina matatizo. Itikadi ndo moyo wa imani. Mtu akiwa na itikadi mbaya katika Uislamu, kwa hakika huyu anakuwa amefisidika imani yake. Kama mtu kwenda kuitakidi kwamba Mtume Muhammad si mtume wa mwisho, ama kwenda kuitakidi kwamba Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab wa Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiallahu anhum kwamba hawa ni watu wa motoni, ama kwenda kuitakidi ummahati almu'minina ama ummul mu'minina mmoja tu katika watu wa motoni, kwa hakika huyu itikadi yake imeshafisidika. Turja lahu su'ul khatima, yatarajiwa kwake kuwa na mwisho mbaya tu, la mahala la. Inawezekana mwisho mbaya ule watu wakaona wakashuhudia, na inawezekana watu wasione wakaona mtu kafa katika hali ya kawaida, kumbe kuna mambo makubwa pale yametokezea. Anajua Mwenyezi Mungu na wale ambao wanatoa roho mtu kama yule. Kwa sababu mtu akiwa na itikadi mbaya yanadhihiri mambo yake kuwa mabaya wakati ambapo anahitaji hasa kuwa na nguvu za Mwenyezi Mungu na anapozikosa. Tatu, al-iqbalu ala dunya wat-taalluq biha, ni mtu kuikabili dunia, kuipenda mno dunia, ikawa wewe ni mtu wa dunia hii tu, mtu leo huku leo huku leo huku, unaondoka na unahangaika, unasafiri na ukete kadha kadha, lakini mbona hata siku moja hatujakuona katika mambo ya kheri, ukaenda vile vile ukajihimu ukashiriki, mbona huonekani huku? Wewe unapenda dunia sana, pamoja na kwamba unasali. Vile vile katika asbabu suul khatima, aladulu an istiqama waliradu an alkhairi walhuda, ni mtu kukosekana katika mambo ya istiqama. Tumesema katika asbabu husnul khatima mojawapo kubwa kabisa ni alistiqama. Ukikosa alistiqama ukawa wewe ni mtu wa wim, mtu wa imma, watu wakijaa msikitini Ramadhani umeingia, Ramadhani imemalizika, uko katika shughuli zako, Ijumaa labda pengine umesali, ya Hamisi na Ijumaa tatu ndio huna habari nazo. Wewe ni mtu wa wim, ni mtu wa wimbi, wimbi likijaa humo, wimbi likikupwa humo, la, hapa utapata mwisho mbaya. Vile vile al-israru ala al-maasi wa ilfaha, Mtu kuendelea kuwa na ana continuation ya maasi. Muislamu bana, kufanya maasi ni jambo la kujikwaa, hakuna aliyetimia. Summiya al-insan bikathrati insyan, anasahau, anakosa. Kullu ibn adam khata, anateleza. Lakini jamani, basi ukiteleza ndo ugaregare hapo hapo chini. Umeteleza, umeteleza, umezini na mwanamke mathalan, basi ndio ukae naye kinyumba kabisa. Vipi? Nimeteleza bana. Bana wewe umemweka kinyumba, umeteleza. Mtu anateleza mara moja anaanguka, alafu anainuka, anafuta futa, anakwenda safari yake. Ndio Muislamu. Kateleza, kaingia katika mabaya mara moja, kazinduka, halafu anakwenda na ucha Mungu, anaomba istighfar. Lakini wewe umeteleza, unagaragara kabisa, unajipaka matope. Wewe bwana hujateleza bwana, wewe umezamia katika maasi. Turja suul khatima, yatarajiwa kupata mwisho mbaya. Au mwingine anateleza katika wakati wa kiangazi. Afadhali sasa hivi kuna mvua, kiangazi, jua kali, ndaa jua kali, jasho linamtoka, anatembea barabarani, unambuka teleza. Wewe bwana umelewa au umechanganyikiwa, huko sikuteleza. Ndio Muislamu sasa. Bubu kateleza, ati kucheza kamari. Bwana unakwenda kubeti halafu unasema umeteleza. Bana, au anazini anapata mtoto, pengine mtoto anamlea ama akampeleka pale anamhudumia, umeteleza. Wewe umeteleza vipi bwana wewe? Kuteleza bahati mbaya alafu unainuka haraka haraka. Hii ndugu zangu, jambo jingine la tano katika mambo ambayo yapelekea mtu kupata mwisho mbaya. Kwa sababu mtu akiwa na jambo analiendeleza katika maisha yake akalipenda, basi yahudu dhikruhu ilaihi inda almauti, mara nyingi anasukumiwa, anapewa jambo lile kulitaja wakati wa kufa kwake. Kama Alimamu Tirmidhi, Abu Isa At-Tirmidhi rahimahullah, al-Hafidh, mmoja katika maalama wakubwa kabisa, hafidhahu rahimahullah, Mungu amrehemu. Imamu Tirmidhi alikuwa mwalimu wake Imam Bukhari. Imam Tirmidhi ni mwanafunzi, Imam Bukhari ndio mwalimu katika walimu ambao wamesoma Tirmidhi katika Imam Bukhari. Alipokufa Imam Bukhari katika mji wa Khurasani, Tirmidhi alilia sana, alisikitika sana. Inasemekana katika Siyaru Ilamu Nubala sema amelia mpaka ndo vile akapofuka macho, akawa haoni. Imam Tirmidhi amekufa hali ya kuwa haoni, amepofuka macho. Siku moja kalala usiku, Imam Tirmidhi kalala usiku, akaota Mwenyezi Mungu anamwambia, anamuuliza, ewe Tirmidhi we, ayu shay'in takhafu, kitu gani nakiogopa sana we duniani nikuondolee? Ameota usingizini, anaulizwa na Mwenyezi Mungu, kitu gani nakihofu sana? Imam kasema nini? Akhsha su'al khatima, naogopa mwisho mbaya. Ndugu zangu, hili ndio lilikuwa maneno yake, akhsha su'al khatima, naogopa mwisho mbaya. Na usije ukashangaa kwamba hivyo mtu anaota anaambiwa na Mwenyezi Mungu ndio. Kwani wewe si unaota unacheza mpira? Si unaota? Unaota unatafuta wanawake. Mtu anaota lile jambo ambalo analipenda mno katika moyo wake, limejaa lile jambo mpaka ndo analala sasa usiku analiota. Ndivyo inavyokuwa. Sasa hawa maimamu walikuwa wao ni mtume na Mwenyezi Mungu na Qur'ani tu. Mtu anaota anasema Qur'ani, mtu anaota yupo na mtume, mtu anaota anafanya amali ya hija, mtu anaota katika mambo ya kheri, kwa sababu yale ndio moyo wake aliyoujaza ndani yake. Sasa usishangae, tukushangae wewe unaota umo katika mpira, unaota umo katika mambo ya upuuzi, mambo ya siasa na kadhalika. Kwa hivi ndugu zangu, kudumu katika mambo mabaya ni moja katika sababu ambazo zampelekea mtu kupata suul khatima. Kadhalika anasema Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah, washahawati takhdhulu sahibu inda al-maut, hakika maasi na madhambi yanamsukuma mtu ambaye anayafanya katika wakati wake, katika wakati wa kufa kwake. Ma khadhalani shaitani lahu, Allahu akbar. Ma khadhalani, khadhalani kwa Kiswahili safi manake ni tuseme kumwacha mataani, kumwacha mataani, kumhadaa. Shetani anakuwa na mtu, lakini wakati ule anaohitaji mtu asaidiwe hasa, anamkengeuka, anamkengeuka kabisa, anakuwa mbali naye. Maadhafi iman, na wakati huu mtu anakuwa imani yake imekuwa ndogo tena.
Fayaqau fi su'ul khatima, anaanguka katika mwisho mbaya. Ndio maana Allah akasema wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, wa kana ash-shaytan lilinsani khadhula, na shetani kwa mwanadamu amekuwa ni mtu wa kumhadaa, amekuwa ni kiumbe wa kumwacha mataani, amekuwa ni kiumbe wa kumpotezea katika wakati ambao anahitaji msaada. Ndio maana yake wasu'ul khatima. Ayuha al-ahibba, adhana Allahu minha la yaqau fiha man salaha dhahiruhu wa batinuhu ma Allah abadan. Haitokezei hata siku moja mwisho mbaya kwa mtu ambaye anajitahidi kutengeneza moyo wake, siri yake na Mwenyezi Mungu, kadhalika anatengeneza dhahiri yake na Mwenyezi Mungu. Mtu kama huyu bwana, mwisho mbaya haumkuti hata siku moja. Lakini mwisho mbaya unatokea yule ambaye ameathirika akida yake, waliman lahu jar'atun ala alkabair, na yule mtu ambaye ana jar'a, yani ana moyo, anaweka wazi kabisa mambo yake, anaonekana anatafuta wanawake, anaona ile ndio sifa, ana beti, anaona ile ndio inavyotakiwa, anafanya kitu kadha, anaona ana jar'a, yani ana ujasiri wa kufanya mabaya. Wa iqdamu ala aljaraim farubbama ghalaba dhalika alayhi hatta yanzilu bihi almautu qabla at-tauba. Inawezekana sana mambo haya yakamkuta mpaka mauti, yakamuendeleza mpaka mauti yakamkuta katika wakati kama huo. Akhi alkarim, ndugu yangu mtukufu, liajli dhalika kana jadiran bilaqil an yahdhar min taalluq qalbuhu bi shay'in min almuharrimat. Kwa sababu kama hii tulizitaja, imekuwa jambo muhimu sana, jambo la lazima kwa mtu mwenye akili kujiepusha na mambo ya haramu, asije akadondoka katika sehemu kama zile. Wajadiran bihi an yalzim qalbahu wa lisanahu wa jawarihi dhikrillahi ta'ala, na lazima imekuwa jambo kama la muhimu sana mtu kama huyu kujihimu na mambo ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Na wamesema baadhi al-aimma kwamba ukitaka mwisho mwema kithiri na ile aya al-Kursi, Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum, ikithirisha hii, kithirisha sana kuisoma. Na ndio maana Mtume kwa kutupenda ametufanyia sunna, ukitaka kulala Ayatul Kursi, ukiamka Ayatul Kursi, ukimaliza kuswali Ayatul Kursi, ukiona wasiwasi wa shetani Ayatul. Wewe kile dakika ile iwe ni yako. Katufanyia maksudi Bwana Mtume kwa kutupenda kwamba ukishikamana na haya wewe utapata husnul khatima, utapata mwisho mwema. Wakasema maimamu wengine vile vile na zile aya mbili za mwisho, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum tukhfuhu, mpaka mwisho Al-Baqara. Vile vile zile mwenye kushikamana nazo basi turja lahu husnul khatima, anatarajiwa kupata huo mwisho mema. Ndugu zangu, tumeeleza yote haya kwa sababu mtu ajitayarishe kwa hiyo dakika ya mwisho, dakika ya ukweli, dakika ya ukweli, min ajli tilka lahdha, kwa ajili ya dakika hiyo ya mwisho, allati, ambayo kwamba infatat wa khadhala fiha, ikiwa itakupita dakika ile ukakosa mambo yake, basi shaqiya shaqawa al-abad, anaweza mtu akawa pale tukashaangamia, ikawa yeye kakosa kabisa akhera, akaingia motoni, akawa mukhalladun fiha, kwa sababu alifanya mambo mabaya na mwisho akahitimisha nayo. Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo mabaya na vile vile atuepushe na mwisho mbaya. Allahumma waffiqna jami'an li fi'li alkhairat wajtinabu almunkarat. Ndugu zangu, tumeeleza mfululizo silsila ya hutuba hizi. Wallahi, kama mtu atachukua akafaidika nayo, atakuja kuona faida yake siku ya Kiyama, atakuja kuiona. Husnul khatima sio jambo dogo ndugu zangu. Maimamu walikuwa maisha yao yote wanafanyia kazi jambo kama hili. Alipatikana mmoja wakati wa kufa kwake akaambiwa kul la ilaha illallah, anaambiwa imamu, akasema ah, wewe unadhani mimi nimesahau hilo? Maisha yangu yote mimi nilikuwa ninajitayarisha kwa ajili ya dakika hii, nitasahau vipi? Siwezi kusahau. Angalia watu wanavyojibu. Mwingine akaambiwa kul la ilaha, akasema unanibabaisha, nimo katika kuhitimisha Qur'ani sasa unanibabaisha. Mtu anakata roho anaambiwa kul la ilaha illa, anamwambia yule, anamwambia bana, unanibabaisha, hapa nilipo mimi ninamaliza Qur'ani. Angalia watu walivyokuwa. Limadha? Lianna qulubuhum Litaalluqat qulubuhum bilimani walqurani wa dhikrillahi, kwa sababu nyoyo zao zilikuwa zimeshikamana na Qur'an na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mengi yapo ya kusemwa, lakini tutosheke na haya. Mwenyezi Mungu atusaidie kwa haya machache. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا معهم بإحسانك يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا اختمنا بالخاتمة السعادة، اللهم اختمنا بخاتمة السعادة، اللهم اختمنا بخاتمة السعادة. اللهم ارزقنا توبة قبل الموت، اللهم ارزقنا توبة قبل الموت، اللهم ارزقنا توبة قبل الموت. اللهم الهمنا الشهادة عند الموت، اللهم الهمنا الشهادة عند الموت، اللهم الهمنا الشهادة عند الموت. اللهم أكرمنا جنة نعيمة بعد الموت. اللهم اجعل آخر كلام من كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الذنوب والخطيئات، يا ستار العيوب والسيئات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب.
شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.